I want us to see the benefits of prayer and fasting. Umuhimu wa kufunga na kuomba, ama faida zinazotokana wakati tunakuwa tunafunga na tunaomba tukimtafuta Mungu. Praise the name of the living God. Prayer and fasting, when practiced together, they offer numerous benefits in our lives as Christians. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunafunga na kuomba kama Wakristo katika maisha yetu, kunakuwa na faida nyingi ambazo tunapata. Kunakuwa na mambo mengi ambayo tunajifunza. We are enhanced spiritually. We are connected to God. We get a deeper understanding of God's will and increased clarity and direction in life. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati tunapokuwa katika maombi ya kufunga, tunakuwa tunatengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Tunakuwa na uhusiano ule wa ndani, the intimate, uhusiano wa karibu na Mungu wetu, na ya kwamba yeye anatuelekeza na anatupa mwelekeo ambao unaonekana, mwelekeo ambao tunaweza kutegemea kama watoto wake. Praise the name of the living God. So when you pray, when we are praying and fasting, this means it involves abstaining from food and other desires. Ya kwamba wakati tunaponyima mwili huu chakula, when we deprive the physical man of its comfort, na tunaingia katika maombi na kumtafuta Mungu, the inner man is being strengthened. And when the inner man is being strengthened, wakati mtu wetu wa ndani anatiwa nguvu, tunapata kufunguliwa macho yetu ya kiroho as young people, as ministers of the gospel, kama Wakristo, tunafunguliwa macho yetu ya kiroho. Mtu wetu wa ndani anakuwa hai, the inner man becomes effective and active, na tunaweza kumtegemea kufanya maamuzi fulani katika kila hatua ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So when we abstain from food and other desires, this can help us to detach from worldly distractions and focus on spiritual growth through prayer. Wakati tunanyima mwili huu vile vitu vizuri, yale mambo mazuri ambayo amezoea, wakati tunanyima mwili huu, jinsi ambavyo tumepatikana hapa, tumejinyima usingizi, tumejinyima that comfort. We are detaching ourselves from the worldly comfort, ya kwamba kupitia kwa maombi na kufunga tunakuja kumtafuta Mungu ndiposa akaweze kutupa mwelekeo ambao ni mwelekeo unaoonekana tunaoweza kutegemea kama Wakristo. But now wakati tunakaa katika our comfort zones, tunapobaki katika zile sehemu ambazo tukikaa tuko sawa, tunapokula kama kawaida, tunalala kama kawaida, tunaomba maombi ya kawaida, hatufungi, ni vigumu sisi kuweza kutambua yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ni vigumu sisi kutambua ni nini Mungu amekusudia katika wito wa kila mmoja wetu. Even in your area of calling, if you want to be effective and to be able to understand and to know ya kwamba Mungu amekuita katika njia gani, you must be a prayerful and a fasting Christian. Praise the name of the living God. This combination of prayer and fasting can lead to a heightened sense of faith, empowerment to overcome challenges, and a greater capacity to hear God's voice. When you spend time in the presence of God, when you spend time in seeking God through prayer and fasting, because you have denied yourself that comfort, you have denied yourself the good things of this world. Leo ni Friday, by the way. Si ndio? Vijana, tuko sato, tunaraukia sato. Vijana wengi wamelalia wapi ama wanaamkia wapi? Sio wako kwa maklabu, wengine wako wapi, si ndio? Matokeo yake yes. Matokeo yake unakuja umejeruhiwa.
Wakati sisi tunatoka hapa tumejazwa na upako, tumejazwa na Roho Mtakatifu, wakiamka asubuhi wanaamuka na hangovers. Praise the name of the living God. Wanaamuka yani. Lakini wakati sisi tunapojinyima hiyo raha ya dunia, wakati tunapojinyima hivyo vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri katika macho ya kawaida ya mwanadamu ambayo yanaelekea maangamizi, kuja kumtafuta Mungu kupitia kwa kufunga na kuomba, Mungu anatujibu na anatuelekeza katika njia ambayo inatufaa sisi kutembea, na anatufanikisha kwa sababu anatusaidia na anatupa uwezo wa sisi kusikia sauti yake. Na wakati wowote unaposikia sauti ya Mungu, wewe uko sawa, kwa sababu when you rely on the voice of God, when you learn to listen to the voice of God, there is no day you will go wrong. But even in any challenge, in any challenging situation, when you come through any challenging situation, when you have learned to listen to the voice of God and to rely on the voice of God, He'll always make a way where there seems to be no way. Katikati ya changamoto nyingi, kama umekuwa mtu ambaye umejifunza kupitia kwa maombi na kufunga kusikia sauti ya Mungu, anafanya njia na anakuepusha, na unapata wewe unafaulu katika maisha yako, unafaulu katika wito wako, unafaulu katika sehemu zote za maisha yako, kwa sababu umejifunza ya kwamba kuna yule ukisikia sauti yake akiwa ndani yako na wewe ndani mwake, mkiwa pamoja, mkitembea na yeye, akikuongoza na akikuelekeza kila hatua baada ya hatua, unapata maisha yako yanajaa furaha, yanakuwa yenye amani, na unakuwa mtu wa kufanikiwa kwa sababu umesikia sauti yake. Na utasikia tu sauti yake kupitia kwa kujinyima na kumtafuta kwa maombi na kufunga. Praise the name of the living God. And so there are two factors I want us to see here very fast, then I'll be done. Tunapokuwa tunafunga, tunakuwa na benefits mara mbili. Tunakuwa na spiritual benefits na pia tunakuwa na personal benefits. Tunakuwa na faida za kiroho na pia tunakuwa na faida za kibinafsi. Praise the name of the living God. In the book of Psalm 69:10, the Bible says, "When I wept and humbled my soul with fasting, it became my reproach." Ya kwamba wakati nilipolia na nikanyenyekeza nafsi yangu kwa kufunga, watu walinionea aibu. Ilionekana kana kwamba ni aibu, ilionekana kana kwamba ninajitesa. Watu walinisema kana kwamba wakati mwingine, wakati unafunga na kumtafuta Mungu, wakati unanyenyekeza mwili huu, wakati unatiisha mwili huu, when you make the physical man to submit to the spiritual man, watu wanaona kana kwamba uko na udhaifu fulani, wanaona kana kwamba una shida nyingi katika maisha, wanaona kana kwamba hauna mwelekeo, umepoteza mwelekeo, lakini hawajui ya kwamba whatever you are seeking is of more great importance in your life than what they are looking. Praise the name of the living God. So when they judge you according to what they see, they don't know you. Wamekuhukumu kwa sababu ya kile wameona. Wamekuhukumu kwa sababu ya vile ambavyo umejibeba, kwa vile ambavyo umejinyima, kwa vile ambavyo unamtafuta Mungu. Na nataka nikuhakikishie siku ya leo ya kwamba jinsi ambavyo ameongea wakati unamtafuta Mungu, jinsi ambavyo amekusema ya kwamba kana kwamba unataabika, unahangaika, ni sawa, lakini kuna siku atamtamani huyo Mungu wako. Kwa saizi wewe unalipia gharama na baraka zako zinakuja. Wakati wewe wa kulipia gharama utakapofika, watasikia jinsi wewe ambavyo umesikia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Joel 2, Joel chapter 2, verse 12, the Bible says, "Yet even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning." Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema turejee kwake na mioyo yetu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Ni nini ambacho kinakuzuia? What is it that is preventing you to serve God effectively?
Katika maisha yako wewe kama Mkristo, wewe kama kijana, wewe kama mzee, wewe kama mama, ni nini hicho? What is that thing ambacho kinakuzuia kumtumikia Mungu kikamilifu? Ni nini hiyo ambayo inakuzuia kumtafuta Mungu kikamilifu? Praise the name of the living God. In the book of Isaiah chapter 6 verse 1, the Bible says, Prophet Isaiah says, "In the year that King Uzziah died, I saw the Lord." Praise the name of the living God. Meaning that Isaiah had not experienced God in his life. Katika kutembea na Mungu hakukuwa amemuona Mungu, hakukuwa ameona uwepo wa Mungu, hakukuwa ameona matendo makubwa ya Mungu. Lakini wakati Uzia alipokufa, Isaia alimuona Mungu na utukufu wake ukiwa umejaa katika hekalu ya Bwana. Kumaanisha ya kwamba kama Mkristo, as a born again Christian, there are some things that you must kill them in your life for you to see the Lord. Praise the name of the living God. Otherwise, even if we pray and fast and we still carry along those things with us, we might never experience God. Our prayers can be delayed. The answers to our prayers can be delayed. So it is upon us to examine ourselves that as we are praying and fasting, we should examine our hearts. We should examine our ways. We should examine our lives. What is it that does not please the Lord in us? Hicho kitu ambacho hakimpendezi Mungu, ambayo tumebeba. Wengine wetu tumebebana na irizi, wengine wetu tumebebana na uchawi, wengine wetu tunabebana na miungu ya kuchonga, tumebebana na vitu ambavyo tunaviabudu havileti utukufu kwa Mungu. Wakati tunajitenga na vitu hivyo na kumchagua Mungu wa ukweli, tunaanza sasa kuweza kuangalia na kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo unaweza kuwa unatembea ukisema ya kwamba nimeokoka, unamtumikia Mungu vizuri, but the answers to your prayers are being delayed because there are some things that you are holding on that they are not godly. Praise the name of the living God. So I challenge us today and I encourage us today as young people. It is good to be born again when you are young. Na kuna gharama ya kudumisha huo wokovu. Kuna gharama ya kulinda hiyo neema. Kuna gharama ya kulinda wokovu ambao Mungu amekupatia kama kijana. Hapa sasa unasikia hii maneno? Kuna gharama. Na hiyo gharama ni kujinyima vitu ambavyo kwa saizi the world is full of so many things, by the way. And every time I go to prayer, I really pray for young people because the world is full of so many challenges, and the most people who are being affected now are the young people. Praise the name of the living God. The Gen Z generation and the Generation Alpha. Na unajua sasa watu wengi wamebrand these young people ni kama ni watu wagaidi, ni kama ni watu ambao hawana heshima, ni kama watu ambao hawasikii mausia. But I want to tell you one thing. I love these young people because they are listening, they are bold, they are courageous, if they only are directed in the right direction. Praise the name of the living God. And that is why for us who are in the house of the Lord, we must stand firm and serve the Lord. We must live up to what the Lord is expecting from us. For the other young people who are outside of the church, wakaweze kutamani maisha ambayo tunaishi kama vijana, na wakaweze kuvutiwa kuingia katika nyumba ya Mungu, kwa sababu kwa nyumba ya Mungu wetu kuna kila kitu ambacho vijana wanahitaji. Okay, the first spiritual benefit of prayer and fasting, if you are writing down, it brings deeper connection with God. When you spend time in prayer and fasting, you get a deeper connection With God. Fasting and prayer can create more intimate and personal relationship with God. You are mending and you are making your relationship with God to be more intimate. You are making it to be so close. Yani uhusiano wako na Mungu unakuwa karibu sana. You are fostering a sense of closeness and understanding. Wakati unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wako, wakati unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, unatembea na yeye vizuri, unamsikiliza kila wakati, maisha yako wewe unaishi maisha ambayo yana matumaini. Hauishi kama mtu ambaye hana matumaini, unaishi kama mtu ambaye ana matumaini kwa sababu una uhusiano mzuri na Baba yako ambaye ni Mungu, ambaye akiwa katika maisha yako anakuelekeza, na kila wakati even if you go wrong anakurekebisha kwa upendo, anakurejesha katika njia zake, na unapata ya kwamba maisha yako kila wakati unakuwa mtu wa kushinda. Praise the name of the living God. When you have a close relationship with God, victory is your portion all the time. When I say victory is your portion, I don't mean that there are no challenges that you'll face. Life has its own fair share of resources that it gives. But when you are with God, kila wakati anahakikisha ya kwamba unakuwa salama. Kila wakati anahakikisha ya kwamba he supplies whatever you need kwa wakati ambao unafaa. Kwa hivyo wakati umejenga uhusiano mzuri na Mungu as a young person, hautakuwa unatembea kama mtu ambaye hajielewi. Hautakuwa unatembea kama mtu ambaye haelewi jana, leo na kesho, bali utakuwa unatembea ukiwa na matumaini, ukijua ya kwamba yule ambaye una uhusiano wa karibu na yeye, ambaye ndiye yote ndani ya yote, anaongoza maisha yako na anakufanikisha. Praise the name of the living God. Benefit number 2, spiritual clarity and direction. When you spend time in prayer and fasting, you get spiritual clarity and direction. This practice can help individuals discern God's will, gain clarity on their calling, and receive guidance in each and every day to day activities in lives. Wakati unakuwa na unachukua muda kufunga na kuomba, Mungu anakusaidia kutambua yaliyo mapenzi yake katika maisha yako. Mungu anakusaidia ukaweze kutambua mwito wako kwa haraka. Mungu anakusaidia ukaweze kutembea na kufanikiwa katika mwito ambao yeye amekuita ukamtumikie. Kwa hiyo wakati unachukua muda wako katika kufunga na kuomba, ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia wewe kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na unapotambua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, you will not be led astray by doctrines that are not right. When you realize and when you know and when you perceive that which is the will of God concerning your life, you'll not be led astray. Hautakuwa unaongozwa kama mtu ambaye ni kipofu, bali kwa sababu ya kufunga na kuomba umekuwa na ukaribu na Mungu, anakusaidia wewe ukaweze kutambua yaliyo mapenzi yake katika maisha yako. Kwa sababu sisi sote kuishi siku ya leo sio kwa bahati mbaya. It is not by accident. It is because there is something that God wants you to fulfill in this generation that we are in today. So when you spend time in prayer and fasting, the Lord God helps you to realize that which is His will and to realize your area of calling and to measure on that and be able to stand out in this generation and help others also to be able to know who God is. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu mimi Mungu ndiye aliniokoa. Na kwa sababu aliniokoa, wakati mwingine nitakuja tushare ushuhuda. Ushuhuda wangu ni mrefu sana. Wakati mwingine tukipata time tutashare hiyo ushuhuda. Mnipe dakika chache nitakuwa namaliza. The third spiritual benefit ni kwamba unapokuwa katika maombi ya kufunga, It increases your spiritual strength and faith. Praise the name of the living God. It increases your spiritual strength and faith. Why and how? Because you have decided to weaken the outer man. Praise the name of the living God. Unajua wakati mwingine huu mwili wa nje unaposhiba, unapokaa vizuri, inakupeleka tu kwa matata mingi. Geukia jirani yako, mpe 5 za juu. Mwambie ulifast mwisho lini? Na kujibu, mwambie ulifast mwisho lini, and be honest. Praise the name of the living God. For our spiritual being to be strong, for our spiritual being to be empowered, for our inner man to be empowered, kwa sisi kuweza kutiwa nguvu utu wetu wa kiroho, lazima utu wa nje tukaweze kusubject to some kind of work. And that work is through fasting. Wakati tunanyima mwili huu wa nje its comfort, vile vitu vizuri ambavyo vinapenda, for us to seek God, tunakuwa empowered spiritually, tunakuwa enriched in our faith, kwa sababu tume weaken the outer man and the inner man has taken charge. Praise the name of the living God. And you know, when you are strong spiritually and your faith is enriched, kuna vitu tu Mungu atakuwa anakuonyesha tu. Saa zingine hata si lazima uingie kwa maombi mingi. Unaangalia tu hivi na anakuonyesha na anakuambia hii usifanye, hii usiende hivi, enda hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mwili wa nje umeiweaken, umeikosesha nguvu nyingi, lakini ule utu wa ndani ndio unaokuongoza kila wakati. Praise the name of the living God. Sisi kuna wakati tulikuwa tunafunga tukimtafuta Mungu, tulilipiako gharama mpaka wazazi wanakuja wanaambia pastor, ambiaka hao watoto wakule watakufa. Mahali wanaelekea si mzuri. It was intense because kuna kitu tulikuwa tunataka, kuna kitu tulikuwa tunatarajia kutoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Na Yesu tukiangalia in the book of Mark chapter 9, Mark chapter 9 verse 25 to 29, the Bible says, and when Jesus saw that a crowd came running together, he rebuked the unclean spirit, saying to it, "You mute and deaf spirit, I command you, come out of him and never enter him again." And after crying out and convulsing him terribly, it came out, and the boy was like a corpse, so that most of them said, "He is dead." But Jesus took him by the hand and lifted him up, and he rose. And when he had entered the house, his disciples asked him privately, "Why could we not cast it out?" And he said to them, "This kind cannot be driven out by anything but prayer and fasting." Praise the name of the living God. So even in our lives today, there are some battles that we go through that we cannot win them just by praying. That we cannot just win them by reading the Word of God. We cannot win them by eating every day. But we can only win through prayer and fasting. There are some challenges we go through in life today that we cannot only win through these challenges by only praying or by only reading the Word of God. But we have to subject ourselves to prayer together with fasting for us to overcome them. Praise the name of the living God. Unajua mwili inakuanga na tamaa nyingi tu za ujinga ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Na tamaa nyingi za ujinga ujinga. Na wakati umeshiba ikiona kila kitu ni mzuri. Unajua wakati umeshiba ukiona kila kitu ni mzuri. Sijui kama mnajua hiyo. Wakati tumbo imeshiba hapa, ukikaa tu hivi unaona kila kitu ni mzuri. Hakuna matata, hakuna taabu dunia hii. You get me? Young people, you get me? Wakati umeshiba kila kitu inakuanga mzuri.
So majaribu yanakuwa mengi wakati mwili huu unakuwa umeshiba. Wakati unaona mwili umetosheka, majaribu yanakuwa mengi. Na wakati tunakosa kuwa watu wa kufunga na kuomba, hata wakati mwingine unaweza jipata umeanguka kwenye dhambi na uoni kama ni dhambi. Hata uoni kama umekosea, kwa sababu mwili umetosheka. Mwili umeridhika, mwili umefika mahali ambapo ulitaka kufika. Lakini wakati una exercise mwili, wakati unaipatia discipline kupitia kwa fasting na kuomba, kila wakati kuna hisia zikijaribu kuamka ambazo sio sawa, unazikumbusha, unaziambia hapana, it is not yet the right time for this. Praise the name of the living God. Unakuwa unadhibiti, unaweza kudhibiti mwili wako, unaweza kudhibiti hisia zako as a young person, unaweza kudhibiti your mood. Praise the name of the living God. And that only happens through prayer and fasting. The fourth spiritual benefit is that when you spend much time in prayer and fasting, it gives you emotional and mental clarity. When I say emotional and mental clarity, it means that many of us, we have reported a clarity, improved mood, and sense of accomplishment after practicing prayer and fasting. Even me personally, prayer and fasting, it has helped me for me to be the person that I am today. Ni kwa sababu ya kufunga na kuomba imenisaidia nikaweza kudhibiti hisia zangu, nikaweza kudhibiti mawazo yangu, na nikaweza kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. When you spend time in prayer and fasting, inakusaidia kudeal na hizo hali. Lakini wakati unakuwa tu mtu wa kukula na kushiba na kulala, kudeal na mood inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu wakati umeshiba, mwili inakuanga na bones mingi. Saa ingine unakaa tu hivyo ukishiba usikie hata kusalimia mtu. Na si ati mmekosana, ni kwa sababu tu umeshiba. Sio ni mood. Ama saa ingine umeshiba tu, mtu amepita na nguo ya yellow na wewe upendangi yellow, ukiona yellow ni kama unashikwa na malaria, unasikia tu ka mood kamepita hapo, imekuharibia siku. Hiyo ni matokeo ya kushiba na kukula vizuri. Mood inasumbua. Lakini wacha tutoke hapo. Lakini wakati una discipline hii mwili kupitia kwa prayer, kupitia kwa maombi na kufunga, inakusaidia kuhandle, inakusaidia kudhibiti hizo hisia. Kwa sababu when the body is so weak, hata ukijaribu kukasirika hauna nguvu ya kukasirika. Praise the name of the living God. Wakati mwingine ukijaribu kutafutana maneno na watu wakati umefunga, unasikia mwili ni dhaifu, hata huna nguvu ya hiyo ya, hata hiyo nguvu ya kugombana na kufanya moshene na kutafuta fitina hauna. Praise the name of the living God. Wakati umefunga na kuomba, wakati hauna kazi, unajua saa nyingine kama huna kazi na umeshiba, unasikianga tu kuranda. Watu wanajuanga kuranda ni kufanya nini? Unapatikana Kahoya, kidogo kidogo bondeni, kidogo kidogo unatokea Kapsaos huku. Na hakuna kazi unafanya. Hiyo ni matokeo ya mwili imeshiba. Yaani inasikia tu ikutembeze. Na inakuconvince maybe utaona kitu mzuri ukitembea. Hakuna kitu mzuri utaona. Huko utapatana na problems. Lakini wakati umeifundisha, wakati umeipatia discipline, wakati umefunga na unakaa kwa maombi, Roho wa Mungu anakuongoza, anakuepusha na mambo mengi, anakuepusha na mitego mingi, anakuepusha na kasoro nyingi ambazo kwa kawaida huwezi kuona. Praise the name of the living God. Unajua hata watu wajui kuranda ni dhambi. Kurandaranda, yani unatembea aimless. Wacha nitumie. You are walking. Si hata polisi wakikushika usiku, wanakupeleka, wanakuandikia roaming aimlessly. Si utapelekwa kotini. Na ukicheza cheza kidogo si unafungwa kwa miezi ama mwaka. Kwa sababu ya kuroam loitering aimlessly. Sasa sana hiyo si ni dhambi? Yeah.
Lakini ukiwa kwa mpango wa Mungu, wakati Mungu anakupanga na anakuelekeza, maisha yako yanakuwa mepesi, maisha yako yanakuwa rahisi kuyamudu. Unakuwa mtu ambaye Mungu amekupangilia. Ukiamuka anakuelekeza, ukitembea anakuelekeza, unapokuwa shuleni ama kwenye shughuli zako anakuelekeza. Yaani kila hatua, the Bible says blessed is the man ambaye hatua ya miguu yake, maisha yake anaongozwa na Bwana. The last benefit of spiritual benefit ya prayer and fasting, inatusaidia to overcome obstacles, to have humility and dependence on God. Prayer and fasting can be used to address personal challenges, break free from negative patterns, and find healing and deliverance. Overcoming obstacles. Kufunga na kuomba inatusaidia sana katika changamoto za kibinafsi katika maisha, na inatutoa katika ile hali. Unajua, wakati mwingine unapokuwa umekaa unapata tu mawazo yako, your kind of thinking imekuwa aligned to negative things. Yaani wakati unajaribu kufikiria yako hata kitu kizuri, unapata tu ni mambo mabaya tu yanakuja kwa kichwa yako. Yaani unawaza tu mpaka unajiuliza nani aliniroga. Ukijaribu huko kuwaza kitu mzuri, unapata tu ingine mbaya imecross. Praise the name of the living God. But when you dwell in prayer and fasting, inatusaidia kujifikiria, kujichunguza na kukuwa na a positive attitude na kuweza kuona pande mzuri ya maisha, kuzingatia pande mzuri ya maisha na kutozingatia yale ambayo sio mazuri. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Mwili wako utakuwa umekuwa aligned to the will of God. And when you are aligned to the will of God, anakusaidia kuwaza yaliyo mema. Kwa sababu kila wakati Biblia inasema ya kwamba Mungu anatuwazia mema, anatuwazia kututenda mema. Na wakati anatuwazia kututenda mema, wakati tumemtegemea yeye, mawazo yetu kila wakati yanakuwa ni mawazo ya mtu ambaye anataka kuboreka kimaisha, ambaye anataka kuboreka na kuwa mtu tofauti katika wokovu. Ni mtu ambaye anataka kujijenga katika mawazo ambayo ni mema. Kwa sababu mawazo mabaya katu hayajengi, bali mawazo mabaya yanaleta maangamizi. Humility and dependence on God. Fasting fosters humility and dependence on God's grace, allowing individuals to rely on His strength rather than their own. Praise the name of the living God. When we spend time in fasting and prayer, we foster the humility in us and we depend fully on God's grace upon our lives. And we get to realize that in each and every step of the way, in each and every day that we have been given, we are relying on God. We are relying on His strength that is in us and not our own strength. And so when we get to realize that the strength that is operating in us is not of our own, we get to be always active and to pursue that which is the will of God and to see the good side of life, because we know that the strength that is working in us is not of our own, but it is God working in us. So when you realize that it is God who is working in you, hata kuwatendea watu mema haitakuwa inakusumbua. Kutenda tu matendo mazuri haitakuwa inakusumbua. Kuwa tu mtu mwema, kuwa tu mtu mzuri, kuwa mtu wa kuombea wengine, kuwa mtu wa kusupport wengine, haitakuwa ni kitu ambacho kinakusumbua, kwa sababu utakuwa unajua the strength that is in me, that is operating in me, is not of my own, but it is the Lord who has given me. Ninapomalizia, personal benefits of prayer and fasting. Number one, self-control and discipline. Fasting cultivates self-control, discipline, and patience, virtues that can extend to various areas of life. So these now are personal benefits that we get. We were talking about the spiritual benefits. Now we are talking about the personal benefits that we get when we spend time in prayer and fasting. We get self-control and discipline.
Ya kwamba wakati tunapofunga na kuomba inakuwa ni rahisi kudhibiti hisia zetu. Inakuwa ni rahisi kudhibiti maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vyetu. Inakuwa ni rahisi kudhibiti jinsi ambavyo tunahusiana na watu wengine. Inakuwa ni rahisi kudhibiti hisia zako, kwa sababu wakati umechukua muda mwingi kwa kufunga na kuomba, Roho wa Mungu anakusaidia na anakuboresha ukaweze kuishi vyema na watu wengine. It is the will of God for us to coexist together in harmony, because God is love and He expects us to demonstrate that love to others. And so when you have self-discipline, you can be able to demonstrate that kind of love to others, because He who is in you, yeye ni upendo. Lakini wakati hauna hiyo self-discipline, unajua matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Without self-discipline, hata wokovu ni ngumu. Hata kufanya huduma ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. It is hard. Even to maintain friendship is hard. Even to maintain relationships, it is hard. Without self-control and discipline, it is hard. And that is why it is important as benefit number one that we get when we spend time in prayer and fasting. Personal benefit number two, emotional and mental clarity. It is an accomplishment that we get through prayer and fasting. Every time our emotions are clear, every time our thinking is clear and straight, we are sober all the time. And we are keen to pursue that which is right. We are keen to deliver that which is expected of us at a given time, because times and seasons are not the same. Praise the name of the living God. So when you are clear mentally and you are clear emotionally, you will be able to deliver that which is expected of you at a given point in time, kwa sababu maisha, we are living in phases. Si ni kweli? Wakati fulani nilikuwa kijana, sasa ndio hii nimeendaenda. Mwili tu ndio ndogo. Praise the name of the living God. Lakini sasa kumbe uzee ni real. So when you stay clear in your mind and your emotions, it is a virtue that you can only receive when you spend time in prayer and fasting. Na hiyo inasaidia sana kwa sababu when you are clear mentally and you are clear emotionally, handling people, handling situations, dealing with the situations, haitakuwa ni kitu ambacho kinakusumbua. Itakuwa ni kitu rahisi kwa sababu Mungu amekusaidia. You are clear upstairs, you are sober upstairs, you are sober in your heart, you are sober in your thinking, you are sober in your emotions, and you can be able to handle situations soberly. Personal benefit number 3, freedom from addiction and negative patterns. Freedom from addictions and negative patterns. Unawekwa huru kutoka kwa uraibu wa vitu fulani na mawazo ambayo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Prayer and fasting can help individuals overcome addictions, break free from negative patterns, and experience a sense of liberation. When we talk of overcoming addictions, yeah, prayer and fasting works. It helps. And it liberates people from several kinds of addictions. I'm one person who have experienced that. I have some experience in that. Through prayer and fasting, Mungu ameniokoa kutoka kwa uraibu wa vitu vingi sana. Mimi nilikuwa mtumizi wa vitu vingi ambavyo sio vizuri. Praise the name of the living God. Mwili huu nilikuwa nimejaza vitu vingi ambavyo si vizuri, ambavyo havileti utukufu kwa Mungu, vitu ambavyo badala yake vinamaliza mwili, vinakuua polepole. Lakini kupitia kwa maombi na kufunga unaweza kuwekwa huru kutoka kwa uraibu wa aina yoyote ile. Unaweza kufunguliwa na kukombolewa, kwa sababu wakati unadumu kwa maombi na kufunga, unapojazwa na nguvu za Mungu, anakusaidia kushinda, kwa sababu kila wakati wewe ni mtu wa kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu.
Break free from negative patterns. Pia hiyo inakusaidia. Maombi na kufunga inatusaidia kuwa watu ambao kila wakati tunawaza mema. Tukikuwa watu ambao kila wakati tunawaza mambo ambayo sio mazuri, mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo hayampendezi Mungu, tunakuwa kila wakati tuna miss on what God wants us to give out. He has not given us that negative pattern. That negative pattern belongs to us. We've chosen to follow that negative pattern because we want to satisfy our feelings. We want to satisfy our emotions. We want to satisfy our minds. But when we stay clear, when we spend time in prayer and fasting, the Lord will help us to break free from that kind of negative pattern and to live a kind of life that is callful and is the will of God according to us. The last one, personal benefit. Introspection and self-reflection. It helps us to have what we call introspection and self-reflection. Yani introspection ni unajichunguza wewe mwenyewe ndani. Unachunguza maisha yako. Unachunguza mienendo yako. Unachunguza wokovu wako. Unachunguza uhusiano wako na Mungu. Unachunguza jinsi ambavyo umejiweka na jinsi ambavyo unatembea na Mungu. That is what we call introspection. And then inatusaidia kukuwa na kitu ambacho kinaitwa self reflection. Unaweza kuwa na taswira katika maisha yako ya kila mahali Mungu amekutoa, mahali amekufikisha na mahali amekuahidi ya kwamba anakupeleka. Kwa hivyo wakati unapokuwa mtu ambaye unadumu katika kufunga na kuomba, Mungu anakusaidia ukaweze kujichunguza, ukaweze kuchunguza moyo wako, ukaweze kutambua sehemu ambazo unahitaji kukua katika maisha yako, na pia ukaweze kuomba mwelekezo ama kuongozwa na Mungu katika maisha yako. Kwa sababu kama Mkristo, wakati unapochunguza moyo wako, when you are fully dependent on God and you can be able to examine your heart, you can be able to know several areas in your life that you need to grow. You can be able to understand and to know several areas that you need to work on in your salvation, that you need to work on in your calling, where you need growth in your life as a Christian. Praise the name of the living God. And it is important for us to be able to examine ourselves, where we were yesterday, where we are today, and where we expect the Lord to take us tomorrow. Praise the name of the living God. It is important to acknowledge what God has done in our lives, what He is doing, and what He is expecting from us as believers. Praise the name of the living God. So it is important equally as a Christian to take time to introspect yourself, to reflect on what the Lord has done for you. Because by the way, wengine wetu kama si Mungu hata hatungekuwa hapa. Tuseme tu ukweli. Kama si Mungu. Angalia jirani. Mwambie kama si Mungu. Tawe. Sio ile tawe yanatembea, tawe ya hapana. Kama si Mungu hatungekuwa hapa mahali tuko. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua yule kijana alikuwa anapagawa na mapepo. Yale mapepo yalikuwa yanamrusha kwa moto, yanamrusha kwa maji. Yaani yale mapepo yalitamani kumwangamiza yule kijana. Na yalitamani kumwangamiza kwa sababu gani? Kwa sababu pengine ya ile mbegu ambayo alikuwa amebeba ndani mwake. Kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwake. Aliona ya kwamba kupitia kwa maisha ya mtu huyu watu wengi watakombolewa, watu wengi watafunguliwa, watu wengi watawekwa huru. Vivyo hivyo ndivyo adui anafanya kazi katika maisha yetu kama Wakristo. Wakati aliona mwisho wako kabla ya mwanzo na akajua kile Mungu ameweka ndani mwako, asipokushughulikia mapema akuondoe, wewe unaenda kuwa mtu hatari katika ufalme wake. Na ndio hivyo wakati mwingine watu tunang'ang'ana, watu tunapigana vita ambavyo hatuelewi, mpaka watu wanajiuliza, Na sasa huyu ni nini ilimfanyikia? Na wakati wanapojiuliza hivyo, wewe pia unajiuliza, na mimi ni nini ilinifanyikia? Hata wewe ujielewi, kwa sababu ile vita unapigwa ni kwa sababu ya ile mbegu ambayo iko ndani mwako. Ile vita unapigwa ni kwa sababu ya ile karama ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako. And so for you to be able to understand and to be on the safe side, lazima ukuwe mtu wa kuomba na kufunga. Na ndio maana tukasema ya kwamba unapokuwa mtu wa kuomba na kufunga, Mungu anakusaidia ukatambue mapenzi yake. Na ukitambua mapenzi yake, anakuokoa kutoka kwa ile njia ya mauti, wale ambao wametamani kukuangamiza, na anakuelekeza katika mapenzi yake. You fulfill the will of God here on earth. Praise the name of the living God. So I encourage us today as I finish ya kwamba tuwe watu wa kufunga na kuomba, kwa sababu inatusaidia hata katika maisha yetu ya kila siku. Inatusaidia kuishi vizuri na watu wengine. Inatusaidia kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Katika ulimwengu huu ambao umejaa mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, mambo ambayo kila wakati siyo ya kupendeza, mimi na wewe ambao tumechagua kutembea na Mungu, ambao tumechagua kuongozwa na Roho wake, ambao tumechagua kuongozwa na neno lake, tunaweza simama and we can beat all the odds katika ulimwengu huu ambao watu wengine hawaoni vitu vyovyote vizuri. People are seeing so many wrong things in this present world. In each and every day, they are seeing so negative things. When they wake up in the morning, they are complaining. In the afternoon, they are crying. In the evening, they are mourning. There is nothing good that they are seeing in this world. But you and me, because we have chosen God, because we've chosen to take time in prayer and fasting, even in this world that they are saying it is difficult to live in, we can still make it a home, and we can still find a good place in this world, and we can encourage others that as much as the people of the world are crying, we that belong of the Lord, we can still see the goodness of the Lord in this present world.